Kubwa ambalo ninaendelea kukuelimisha ni jinsi gani tuliweza kufikia au niliweza kufikia lengo hili. Liko jambo moja ambalo watu wengi ambao nimewasikia wakielimisha jamii kwa habari ya kupungua uzito hawalizungumzi. Jambo hili ni jambo ambalo kwa mtu yoyote anayetaka kupungua kilo ni lazima awe analitafakari na lazima liwe ndani yake. Jambo hili ni jambo ambalo kitaalamu au Kiingereza wanaita motivation, lakini kwa Kiswahili nitajaribu kukwambia ni aina fulani ya nguvu iliyopo ndani mwako ambayo inakusukuma wewe kuweza kufanikisha malengo au makusudi au mipango uliojiwekea. Ni ukweli usiopingika ya kwamba jambo hili lina uhusiano mkubwa zaidi na akili pamoja na mwili. Lazima mwili pamoja na akili vizungumze lugha moja katika jambo ambalo umelipanga. Kama mwili hauzungumzi lugha moja na akili, hauwezi kufanikisha, kwa maana migogoro au upinzani umeanza ndani yako hata kabla hujaanza. Kwa hiyo umetangaza kushindwa hata kabla hujaanza kutimiza malengo yako. Kwa hiyo jambo moja la msingi unapotaka kupunguza uzito ni lazima uwe na strong motivation. Strong motivation na maana kwamba lazima kile kinachokuchochea, kinachokuhamasisha kupungua uzito, sababu inayokutaka upungue uzito ni lazima iwe na nguvu kuliko vikwazo vilivyo ndani yako katika safari ya kwenda kupungua uzito. Hichi ni kitu cha msingi sana ambacho watu wengi huwaga hawana. Wengine wanaanza tu safari ya kupunguza uzito kwa sababu wanatamani kumwiga mtu fulani, lakini is that a strong motivation kwamba sababu hiyo ulionayo unafikiri ina nguvu ya kutosha kuhimili mikiki mikiki ya upinzani utakaokutana nao katika safari yako ya kupunguza kilo? Kwa maana nyingine, ninataka wewe mwenyewe useti na uwe na motivation ya kutosha. Motivation au nguvu ya msukumo itokayo ndani inayokusababisha wewe kuwa strong, kuwa na nguvu ya kutimiza malengo uliyojiwekea. Kwa mfano, nilipokuwa na kilo 105, ni kitu gani kiliingia ndani yangu kikawa na nguvu ya kunisukuma mimi kukabiliana na upinzani wote ambao nitauanda kwenda kukutana nao ili kufikia ndoto zangu za kuwa na uzito wa kawaida? Kile ambacho kilikuwa ndani yangu kina nguvu ndicho kilikuwa kinanimotivate, kwa sababu motivation ni nguvu itakayokusukuma kuvuka vishawishi vyote na upinzani wote utakaokutana. Watu wengi hawataki kujua, lakini mimi nataka nikueleze ya kwamba kuvuka na kupunguza kilo si kazi ndogo kama wengi wanavyofikiri. Ni kazi ambayo inahitaji kujitoa, inahitaji kuwa na nguvu za ndani, za akili na za mwili pia. Kwa hiyo ni lazima uwe navyo. Kwa mfano, nilipokuwa nataka kupunguza kilo, nini kilinisukuma? Kwanza nilisema kuanzia sasa ninatamani kuwa na maisha mazuri yenye afya njema ili nifurahie matunda niliyoyachuma hapa duniani kwa muda mrefu na kuzitimiza ndoto zangu nilizonazo na zilizobaki mbele yangu kwa muda ambao nitakuwa na nguvu na afya njema. Lakini pili, strong motivation yangu ilikuwa ni kuwaelimisha watu ili waweze kujikinga na magonjwa. Na moja kati ya sababu kubwa ambayo inaweza kusababisha watu kupata magonjwa ni pamoja na kuwa na uzito mkubwa. Sasa nikajiuliza, Kama mimi mwenyewe nina kilo 105, ninawezaje kusimama mbele ya kamera hii na kuwasaidia maelfu ya Watanzania na watu wengine ulimwenguni mote ya kwamba kuwa na uzito mkubwa kupitiliza ni moja kati ya chanzo kikubwa kinachoweza kusababisha magonjwa zaidi ya 30. Nikasema sina huo ujasiri, siwezi kufundisha jambo hilo mpaka kwanza mimi mwenyewe nipungue. Kwa hiyo vitu hivi viwili ndani ya moyo wangu vilikuwa na nguvu sana. Kwanza, kuwa na maisha marefu yenye afya ili kufurahia matunda yangu ya kazi za mikono nilizozichuma na kuzitabikia kwa muda mrefu. Lakini pili ni kuwa kusimama mbele za watu na kuwaambia kwamba uzito wa kupindukia ni sababu ya magonjwa 30. Na kwa sababu nilikuwa na uzito mkubwa, nilikuwa sina ujasiri niliokuwa nao leo. Kwa hiyo vitu hivi vilinisukuma, niliweza kupita upinzani mwingi ambao nilikuwa nao. Lakini sio lazima kila mmoja awe na strong motivation au msukumo wa ndani kama nilionao mimi. Unaweza ukawa na vitu vingine. Watu wengine wanaweza ukawa na msukumo tu, wanataka kuwa na shape nzuri, wanataka kurudi katika hali nzuri ya ujana. Wengine wanaweza wakawa ni kama hivyo, kujikinga na magonjwa, au wengine tayari wameshaanza kupambana na baadhi ya magonjwa. Viko vitu vingi, lakini ninachotamani nikuambie leo ya kwamba kabla hujaingia katika mapambano ya kupunguza uzito, ni lazima ndani yako uwe na strong motivation inayoweza kuvuka vipingamizi vingi ambavyo viko mbele yako katika safari yako ya kupungua uzito. Jambo ambalo watu wengi sana ambao wamekuwa wakielimisha jambo hili hawajui ya kwamba wako watu wengi wanaanza safari ya kupungua uzito, lakini wanaishia njiani kabla hawajafikia malengo. Kwa sababu gani? Hawana strong motivation. Wako watu wengi ambao leo wanatamani kuingia, lakini kumekuwa na kusitasita kwingi. Kwa sababu gani? Hawana strong motivation, hawana msukumo wenye nguvu sana ndani yao unaoweza kupingana na kuzishinda kila aina ya vishawishi na vipingamizi ambavyo vipo katika kuwazuia. Kwa hiyo ninachotamani nizungumze na wewe ni kwamba ni lazima mwili wako na akili yako vizungumze lugha moja, kwamba sasa tumedhamiria kwa hali yoyote itakayokuwa ya kwamba mimi ni lazima nifikie uzito ambao unapendekezwa katika namna ya afya njema, kwa sababu unapopungua uzito au katika safari yako ya kwenda kupungua uzito, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifuate. Moja, kuna namna ya diet. Mbili, kuna mazoezi. Tatu, kuna wakati mwingine unatakiwa kufast. Hayo ni mambo ambayo unatakiwa uwe na strong motivation. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie leo, ukiwa na strong motivation au ukiwa na msukumo wa ndani wenye nguvu ya kutosha, hakuna kitakachoweza kushindikana kwenye safari yako ya kupungua uzito. Ninarudia tena, hakuna kinachoweza kushindikana katika safari yako ya kupungua uzito kama strong motivation au msukumo wako wa ndani unaotaka kuenda katika malengo hayo una nguvu ya kutosha ili kuweza kukabiliana na kila upinzani utakaoweza kuibuka katika safari hiyo ya kupungua uzito. Ninaomba ufuatane nami katika kipindi kijacho, niendelee kukuelimisha kwa undani ili hatua kwa hatua uweze kujua ni jinsi gani utakapofikia ndoto yako ya kupungua uzito. Natamani we kama ndugu mtazamaji wangu usubscribe channel yetu, lakini pia hebu share kwa watu wengi wapendao ambao unafikiria kwamba yataweza kuwasaidia mafundisho haya na tuweze kuwaokoa watu wengi katika nchi yetu ya Tanzania na sehemu nyingine zote duniani, Ili waondokane na namna hii ya magonjwa ambayo ni nyemelezi na hatarishi kwao kwa sababu tu ya uzito mkubwa ambao umepindukia. Na zaidi ya yote, endelea kufuatia mitandao yetu ya kijamii kwa jina hili hili la Wanasayansi Huru. Mpaka wakati mwingine, ni mimi daktari wako Dr. Silas Kishaluli.